Nzomo please eka. We Nzomo.
Wa mundu.
Nzomo. Nzomo. Kana kibeti.
Mimi nilikuwa nachunga ng'ombe tu, nikapinduka tu mtu akinichapa hapa kwa mkichwa. Kupinduka kumuuliza amenichapa kwa nini? Akaniambia lazima aniue ndio anjue. Nikipinduka tena nikimshika kwa mkono akanishika kwa shingo, akanifinya, akaniambia nisipige nduru. Kumuulizia tena kwa nini ananichapa, akaniambia amepigiwa simu na akaambiwa ninachunga ng'ombe na wanaume.
Nzomo eka.
Kichapo kilichoendelea kwa muda.
Nzomo eka.
Sasa nikalala hapo tu.
Nilipata amnia hapo chini, yeye iko mahali mahututi.
She was unconscious. We did the resuscitation and fortunately, after a few hours of struggle, she regained consciousness.
Mwende mwenye umri wa miaka 32 ana watoto watatu na mume huyo walioishi pamoja kwa miaka 18 na anakiri kuwa wamekuwa wakizozana mara kwa mara.
Kuna mwanamke mwingine ambaye ameshikana na yeye huko kwa soko, na tukimuuliza kwa nini anampigia simu tukisikia, ananiambia tu ataniua.
Mama mkwe akimaka kufuatia kitendo cha mwanawe. Kisa hiki kimevutia macho yake mkurugenzi wa mashtaka ya umma Noordin Haji ambaye ameagiza kukamatwa kwa mwanamume huyo, lakini hadi sasa polisi hawajafanikiwa kumpata. Huko Kisii, hali kama hiyo ikishuhudiwa, ila sasa mwanamke huyu Edna Kemuma akipoteza kipande cha mkono wake kufuatia mzozo wa nyumbani. Alikuwa ametoroka kwake kwa miezi 3 na ndio alikuwa tu amerejea kutafuta maridhiano. Mumewe wa miaka 6 Evans Kangere Manyansa akitoweka baada ya kisa hicho na polisi bado wanamtafuta. Faiza Maganga, Runinga ya Citizen.